Mambo vipi mtazamaji wa Original East Media TV Tanzania, popote pale unapotutazama nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni siku nyingine tena tunakutana Mr. Kitaa. Mimi naitwa Selemani Mpilu na hii ni Original East TV. Kama nilivyokuambia nitakuwa na wa Dubai Classic hapa pembeni yangu, na mimi unamuona vizuri kabisa, na pia unaona mandhari ya huku nyuma ambayo inaonyesha studio yake jinsi ilivyo. Ikianza tu kwa kusalimiana hapa, brother, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa hapa.
Inakuwaje?
Bana, mambo poa kabisa. Fresh tu sijui.
Mimi niko fresh, naamini kuna project ambayo tuko mbele yenu hapa ambayo tunaifanya, na wewe pia ukiwa mmoja wapo wa kuandaa hii project. Imini kuna mwingine ambao anataka kujua zaidi, hususan lengo la hii project ni kitu gani?
Ya, hii projekti tumeianzisha kwa ajili ya kuinua vipaji vya vijana na kuwasaidia vijana. Yani kiujumla ya music, yani kuinua taji ya tafu ya music ya snia ya bongo flava nchini kwetu Tanzania. Kusema jumuiya ya kimusic na nini nimemaanisha muziki aina yoyote, kuna bongo flava, kuna hip hop, kuna singeli ambao muziki wa sasa hivi vijana wanaupenda upenda. Umeona, kuna taarabu, kuna gospel. Yani sisi tumejumlisha, hatujachagua muziki aina gani, iwe boringo ambaye we msanii ambao una uwezo, unajiamini na kipaji chako, tunakukaribisha, njoo uchukue fomu.
Haya, mimi naamini kuna star jai ambaye ananitizama sasa hivi, lakini pia unaweza ukafika hapa wa Dubai Classic, lakini pia unaweza ukafika pale Dar Live kwa ajili ya kupata fomu yako, na mwisho wa siku utakuwa mmoja wapo kati ya wale mastaa ambao watakuja kwenda kwenye mchujo ambao utakuwa wewe wa kwanza zaidi, na mwisho wa siku kuna zawadi nono kwa ajili yako wewe ambao umeandaliwa, ambao utakuja kuibuka kuwa mshindi. Sawa eh? Nataka nijue kwa uchache kidogo maandalizi jinsi yalivyofanyika na yalipofikia pia.
Maandalizi tumejiandaa freshi. Ya mshindi wa kwanza ambayo zawadi ambayo tulomwandalia ambayo atafanyiwa song audio moja pamoja na video television na interview ya radio. Umeona, mshindi wa kwanza. Na mshindi wa pili tumemwandalia kufanya audio song moja pamoja na interview mbili, radio pamoja na television. Na mshindi wa tatu atachongewa biti katika studio ya Dubai Classic hii, ambaye atapewa biti mbili pamoja na interview mbili, pamoja na radio na pamoja na television yani. Yeah.
Haya, umeshapata kujua wewe ambao unatamani kuja kuwa mshindi, basi unakaribishwa sana, lakini fomu yako utaipata kwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania, na vituo ambavyo unaweza kupata fomu yako ukifika wa Dubai Classic Sabasaba njia kuelekea Mbagala rangi tatu, ukishuka hapo mkabala, ukishuka hapo kidogo utaona kuna jengo hivi limezungushiwa bati, ambapo utakuja moja kwa moja utakutana na michoro ya namna hii ambayo iko nyuma yetu. Alafu mwisho wa siku ukifika hapa unaweza ukaipata fomu yako Dar Live pale ndani, unaweza ukaingia pale na mwisho wa siku ukaipata fomu yako. Lakini pia ukienda Wadau Pub maeneo hapa Mbagala, ukikunja kona pale au ukishuka Sabasaba, chukua bodaboda yote kupeleke pale, mwisho wa siku utajikuta umechukua ile fomu ambayo itakufanya wewe uje uibuke kuwa kidedea na mwisho wa siku uje kuwa star ajaye. Tukimwacha Diamond na Alikiba pamoja na Harmonize, wewe pia tutakutizama kwa jicho la tatu. Mimi naitwa Selemani Mpilu na hii ni Original East Media TV Tanzania. Nikupe shukrani sana, lakini pia nikukaribishe kwenye competition hii ambayo itaanza siku so nyingi. Tutaendelea kukupa habari kemkem kulingana na project jinsi ilivyoandaliwa vizuri kabisa, na washindi lazima mtapatiwa zile zawadi ambazo zinakufanya wewe ujione kama vile ulishiriki kitu na mwisho wa siku kuna faida umeipata. Shukran sana. Wakati mwingine tena nitakuja na taarifa nzuri zaidi kwa ajili ya hii competition. Bye bye.